Na washikadau wa sekta ya utalii katika mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, wamewashirikisha wana mazingira na vijana wa maafisa wa asasi za usalama katika shughuli za kusafisha ufuo wa bahari kama ilivyo ada kila mwezi. Kikundi hicho pia kinajiandaa katika mbio za kwanza za ushirikiano na shirika la UN Habitat katika juhudi za kutoa hamasisho kwa jamii kuhusu uhifadhi wa mazingira. Washirika wamesema kuwa watahakikisha kuwa uchafu unazolewa katika ufuo wa bahari unapelekwa katika kuhifadhiwa mahali ambapo panastahili kudhibiti uchafu na mazingira. Hoteli mbalimbali katika eneo hilo pia zinapokea mafunzo kutoka kwa Mamlaka ya Kitaifa na Usimamizi wa Mazingira NEMA kuhusiana na kutunza fuo za bahari.
Nilianza ku clean the beach na I think nitaendelea ku clean the beach mpaka nizeeke so that nika increase na motivate watoto wengine ambao wako huko nje waje wa clean beach.
I'm here to clean the beach and make sure everyone does clean the beach.
We'll be very soon implementing waste segregation from source, because that is basically one of the things to be a waste-wise town. And this is because we've been doing monthly beach cleanups town and also upcycling most of the waste and recycling. So I would urge that you partner with the CBOs that are already here. We even have a CBO now at the dump site called Kesho Yetu. They've started the business of actually even adding value to the waste.
Tumeweza hivi sasa kuanza kumulikwa kuhusiana na mambo ya kuhost International Beach Olympics katika hii stretch yetu. Malindi has the longest beach stretch, na tunataka kuhakikisha kwamba hii stretch ya bahari, huu ufuo wa bahari tunautumia katika kukuza utalii, especially mambo ya beach pamoja na